But so yeye alikuja anasema sijui like unaelewa tu magay like you are cute, you know what, can we hook up?
Hello guys, I go by the name Victor ndani ya Visign Media. Today, as you know, we are the number one training infotainment channel. Tunazidi kukuburudisha, kukuelimisha na kukujulisha. Acha tufanye kitu moja very new. Tunawaletea one pickup master. Ni aje?
Wagwan my G.
Yeah. Hebu wape kakionjo tu kamoja.
Unajua content yangu ni ma pretty lady, so hii inaenda madem, si maboy. So madem, kwani nyinyi ni Arimis, juu naweza nyonga na nyinyi.
Mnasikiaje? Naomba sasa ujiintroduce, utuambie unafanya nini and for how long.
Sawa. Wagwan my people, wagwan is people. My name is Sam, Real Sam, aka the king of pickup line, the only handsome man in East and Central Africa.
Yeah, the only handsome man in East and Central Africa. Yeah man. Umefanya content for how long?
Now it's 2 months.
Hello guys, I go by the name Victor ndani ya Visign Media. Today, as you know, we are the number one training infotainment channel. Tunazidi kukuburudisha, kukuelimisha na kukujulisha. Acha tufanye kitu moja very new. Tunawaletea one pickup master. Ni aje?
Wagwan my G.
Yeah. Hebu wape kakionjo tu kamoja.
Unajua content yangu ni ma pretty lady, so hii inaenda madem, si maboy. So madem, kwani nyinyi ni Arimis, juu naweza nyonga na nyinyi.
Mnasikiaje? Naomba sasa ujiintroduce, utuambie unafanya nini and for how long.
Sawa. Wagwan my people, wagwan is people. My name is Sam, Real Sam, aka the king of pickup line, the only handsome man in East and Central Africa.
Yeah, the only handsome man in East and Central Africa. Yeah man. Umefanya content for how long?
Now it's 2 months.
2 months. And the growth is massive yani.
Yeah.
Unazidi kutingisha hapo TikTok yani.
Manze ni God.
No wonder, no wonder, no wonder you are doing this thing that big. So as we start, tell us Sam umegrow wapi and are you in Nairobi by bus ama ulizaliwa huku?
Azi nilizaliwa Mombasa. Place inaitwa Bamburi. Yeah. Then nikasoma Mombasa hapo lower classes. Niseme tu class 1 hadi class 3. Then I went back home. Home ni Homa Bay by the Amaluo, home ni Homa Bay. So Homa Bay ndo nilisoma hadi class 6, nikakuja Nairobi. Nikasoma hapa Nairobi hadi class 8. Nikarudi Homa Bay Boys, nikamaliza form 4 huko. Nikarudi Nairobi.
Having came to Nairobi by bus, ni challenge gani yenye ulipatana nayo kufika Nairobi?
Nilipotea.
Ulipotelea wapi?
Si hapa tu tao. Sikuwa najua archives.
Okay. Sam, unafanyanga pick up lines, unafanya content about women. Ni challenge gani yenye unapatana nayo ukifanya content?
First challenge of which ni common, tuende kwa DM, si ndio?
Yeah.
Like DM imejaa, unaona? Like unajua mimi nafanya about business, sifanyi eti sasa nataka I want those women. Unaona? I do because it's my passion, like ni business nafanya, unaona? But so women wanachukua ni kama like I want them, unaona? Si ati kwa ubaya, si wote, but like some of them. Mtu anasema like anakupenda, sijui are you dating, sijui what, can I have your number? Unajua mimi hiyo ni kitu sipendi. Hata namba yangu nimekanga kule kwa DM ya biashara, unaona? But so watu wamechukua advantage, most hata ni ladies. Wamechukua advantage eti they want me, unaona? So inabidi tu, but yeah, so hiyo ndio like ni challenge napitia. Alafu watu wananijudge, unaona? Some of like watu wananijudge. Ukiambianga msee eti yo, I'm not doing this, mtu anasemanga no bro, you are lying because unafanya content na madem, so when you have many ladies, unaona? Yeah, but the fact is Me I'm single.
Single. I'm not ready to mingle ama?
I'm not ready manze. Heartbreak imejaa kwa street, utakunywa heartbreak kama maji mzee.
Okay, juu umesema challenge moja yenye unapitianga ni mademo wenye anakutaka. Ushaijipata kwa scenario yenye boys anakutaka?
Eh, si uongo walai wako.
Wengi.
Acha tu nikwambie. Kuna hadi boy, kuna boy, si unajua mimi nimekanga namba yangu DM.
Yeah.
Kuna boy alinitumia pesa. Alinitumia around 5000. Okay, niliamka asubuhi nikapata notification na sikuwa na do hiyo siku, amenitumia 5000. Anaambia eti I enjoy myself sijui nini, amenisaidia hiyo dojo, anapenda content yangu, si ndio? So mimi nilichukua kama fun. But later alianza kunichatisha, unajua nikiongea nawe kama fan, like naongea nawe juu wewe ni fan wangu, si ndio? Alafu mimi sikuangi na hiyo maringo ya kulenga watu, unaona? As long as umenitext WhatsApp nitakureply, unaona? But so yeye alikuja anasema sijui like unaelewa tu magay, like you are cute, you know what, can we hook up? Yeah, kitu kaa hiyo.
Eh? That thing has been common by the way. Ina discuss watu wengi, si kila mtu mwenye anapenda hivyo. And so far the highlight of your ni lini yenye unaweza sema channel yako ilipick ukafeel yenyewe hau give up?
There's a video I did in Cardinal Otunga Street. Yeah, and the video like okay, like hiyo day hadi sikuwa nadai kushoot, like nilikuwa na headache, unaona? So like vile nilikuwa tu nimekuja town niangalie vile watu wanashoot, unaona, juu unajua pia mi si introvert sana. So when I came huku tao nikapata kuna dem alikuwa amekaa, siwezi kumbuka jina yake, alikuwa amekaa hapo tu, alikuwa anaingiza kamba kwa kiatu, alikuwa ni dancer, alikuwa anataka kuvaa hiyo kiatu. So nilienda tu na kuna beshte yangu anaitwa Chizi Fala, Bransi Chizi Fala. Alikuwa ameniambia usipige content na udem. Then like I was saying, hey bro, you know I'm sick, you know, kichwa inaniuma, unaona? But udem akasema ati kuja tu tupige content, and I said, hey, kadem ndiye ashakubali na hata sijamwambia, then let's do the content, si ndio? So vile nili approach dem, dem akakubali. Yeah. Like nilimuuliza kama tunaweza fanya content, akakubali, si ndio?
Yeah.
Then we did content, alafu one week video yangu ilikuwa 1.2 million hiyo video. So like hiyo kitu ilini encourage sana, nikasema kumbe video yangu pia inaweza fikanga mita bana. Ndo sasa nikakuanga consistent. Nika consistency most.
Huoni vile nafurahi nikaa ni mimi nilipata hiyo mita. That was your first video to hit 1 million mark.
Yeah, that was my first video ili hit 1 million.
Okay, kuna watu wengi wenye wanasema ukiwa kwa online scene unapatanga kuna, for example sahii you are very, umesema wewe ni extrovert, si ndio? You are not an introvert. Kuna mtu unakuja unapata na mafans wanakusalimia, wewe kwako unaichukulianga aje?
I love my fans and I love that.
You like it?
Yeah, I like it. Unaona? As long as you don't have bad intention, I just say hi, I'll greet you. Yeah.
So one last word kwa mafans wako by the way. Promise them one thing yenye utawa disappoint hii mwaka.
One last word. To my fans, I promise that I'll never disappoint you kwa content yangu. Despite some facing lots of challenges, but I'll do my best to post your video. My account will never be dull, and I'll always make you happy. Yeah, and what I can say again to my fans is thank you so much, because you know without you and God I could not do this. Unaona?
Yeah.
And I really appreciate, and let's continue supporting me manze, and nitashukuru sana.
Okay, poa poa. Do you have a celebrity crush?
Huwa namtag kila siku, wala Miss Njagi, huyu dem ananimaliza. Nishaimwona kwa street, basi sijaipata chance ya kuongea naye.
Okay.
Ona, si ati sasa, okay ni crush, si ati namtaka, but nataka tu nimuone nimwambie tu Miss Njagi, we ni crush wangu.
Yeah.
Yeah.
Tell us about pengine.
Miss Njagi, unani nice vibaya sana wazee. Feel loved. Walai tena, I like that girl for real. Si ati na simp. Ona, last interview nilifanyiwa.
Watu wakafanya, oh, comment section, at this boy ana simp, ati ma simp. No, I'm not simping. I'm just appreciating the beauty. Yeah.
Okay, thank you so much for having you. Tumeshukuru sana actually. And may God give you what you are looking for. Keep working hard, keep working smart. We as Visign Media, we are always here. And tell your fans watutembelee pale Visign Media, wazidi kufanya kazi safi pia. To grow pia sisi.
Okay, so my fans, I know you will see this video. Of course you will see. So just make sure you follow my G here and make sure you share the share. Hey, nimeweza kuingia live. Share the channel. Share the channel. Share and also share this video. Yeah. And like just follow him. Mwache kiburi bana, ni kusaidiana hii dunia, unaona? Manze. Tumfollow.
Thank you so much. Tumeshukuru. It was nice having you.
Thank you. Thank you, my G. I appreciate.
You're welcome.